Nakuja. Latifa. Mbona hai hai udugu wangu, kuna nini tena? Kuna nini?
Mimi hata sielewi mwenzako. Mimi hata sielewi nianze kukwambia wapi. Sielewi hata nianze, sielewi nianze kukwambia wapi.
Kuna nini?
Sielewi.
Kuna nini? Kimekutokea nini?
Nimekutana na wahuni hapo kati, wamenikaba, wamenichukulia simu, wamenichukulia hela, wamenichukulia kila kitu changu, wameniacha hivi hivi nilivyo.
Wahuni?
Ndio, wamenichukulia simu yangu, yaani vitu vyangu vyote.
Umekutana nao tena wapi wahuni?
Hapo mtaa wa kati.
Usije umekuja nao tena nyumbani udugu wangu. Maana mimi juzi tu hapo nimekabwa kama wewe.
Hamna, nimeacha huko huko, yaani lakini hata siku hata sawa.
Nani kakuibia?
Ni mkaka fulani hivi na mwenzake mdada, mimi hata siwaelewi, yaani watu wa ajabu.
Sijui nikuseme nini. Udugu wangu, hebu njoo kwanza tukae chini. Unakuona yaani una hai hai yani. Fresh. Hebu niambie rafiki yangu, kimekutokea nini huko?
Nilikuwa napita hapo kati naenda marejesho, ndo nimekutana na wahuni wamenikaba, wamenichukulia simu na hiyo hela ambayo nitakiwa nipeleke huko, mimi hata sielewi hapa.
Udugu wangu pole. Lakini ulisema kuna watu wamekukaba. Hivi wao watu wakoje kwanza?
Ni mdada hivi, mfupi, mweusi, ana mwili mwili hivi, na mwenzake mkaka maji ya kunde, maji ya kunde, mfupi naye.
Udugu wangu pole kwa yote yalikutokea.
Mungu wangu, mimi ndo nishavuruga, sielewi.
Udugu wangu pole. Maana unajua mitaa hii kuna wauni kweli kweli. Afu wengi ni wabakaji, wakabaji, yani uacha tu. Pole kwa yote yalikutokea.
Asante, ila nimekuja uniazime viatu. Si unajua siwezi kwenda hivi nyumbani. Wamechukua hata hivyo viatu vyenyewe.
Ila usijali rafiki yangu, mimi nitakusaidia viatu, ila nauli. Ngoja niangalie kama naweza nikakusaidia kutafutia vitu vyako.
Nitashukuru sana. Yaani utakuwa umenisaidia pakubwa sana. Nitakushukuru.
Ah, basi poa, ngoja nikakuchukulia hivyo vitu.
Haya sawa, niko nakusubiria.
Aya mwaya.
Kibila, wewe una akili sawa sawa kweli? Sijui yupo, sijui hayupo, atajua mwenyewe. Hii nyumba ya baba yako. Wewe unapenda kusumbua akili yangu wewe. Sio kuona mimi mpangaji wa design hii. Yaani hamuogopi mwenye nyumba. Wenzako kodi wakishamaliza hawana cha kulipa wanafika nyumbani kuja kuomba. Wewe unakaa tu kama baba yako. Kama umeshindwa si uome. Hivi dada, huyu mwenye hiki chumba mpangaji, sijui uko Belo, sijui uko Belo, yuko wapi? Unasemaje?
Hiyo ndo salamu ya kwenu?
Kwa hiyo naona ifonya mimi, si ndio?
Ulivyotoka huko mguu mosi mguu pili mpaka unakuja hapo unagonga mlango. Ulikuwa hujaona kama hapa kuna mtu?
Sasa dada yangu, na mimi binadamu, makosa niko nayo, sikatai katika hili.
Lakini mwenzako anarekebisha tu bila kufanyana fanyana. Mimi ni baba mwenye nyumba yako, heshima iwepo.
Kwa hiyo mimi ndo unanidai kodi hapa?
Hata kama sikudai, kuna siku utakwama, nitakudai na wewe pia. Basi tuachane na hayo. Huyu bwana mimi ananisumbua sana. Utanilia lazi. Utanisamehe dadangu.
Kwa hiyo mimi ndo mkewe?
Nimeomba samahani, utanisamehe katika hili mzima.
Eleza shida yako.
Huyu mtu umenionea siku mbili hizi?
Mtu gani?
Huyu Kibila sijui Kobelo, huyu mpangaji wangu wa chumba hichi. Umenionea? Maana simu hashiki.
Na mimi nahitaji muda wa kuzungumza na wewe.
Kiukweli mwanangu Diva, ni majukumu tu ya kikazi ndio yananifanya niko busy, na unajua shughuli zetu za kijeshi kwamba pale tu ninapopewa agizo ninahitajika kulitekeleza. Nitapata nafasi ya kupumzika, nitakaa na familia yangu, nitaongea kwenye hilo. Mwanangu, ondoa shaka kabisa. Kuna lingine?
Lingine lipo, make naona chakula ndani kimepungua, jikoni hamna kitu na kwenye friji pia hamna kitu. Ndio hilo tu.
Oh, sawa. Kuhusu hilo mwanangu, usiwaze. Kuna delivery mmoja nafikiri nitampigia simu. Nitampigia simu atakuja. Cha msingi tu ungeweza kuorodhesha vitu ambavyo vinahitajika, yeye akija atakwenda kuleta vitu.
Sawa, hamna shida.
Sawa. Halo?
Hello.
Habari?
Salama kabisa.
Nafikiri naongea na delivery.
Ndio mimi.
Napafahamu kwa kina Nino?
Kwa kina Nino? Hapo kwa mwanajeshi?
Ndio.
Ndio napafahamu.
Sawa. Sasa mimi natoka.
Ndio.
Nimeacha maagizo pale, nenda sasa hivi.
Sawa kiongozi.
Kuna vitu kwa wachukulie.
Sawa kiongozi, sawa sawa.
Sasa hivi.
Asante kiongozi. Sawa, naenda sasa hivi.
Mamangu huyo.
Niambie mwanangu.
Yaani wewe mama asubuhi yote unafua nguo.
Lazima nifue sasa, nivae na nguo chafu jamani.
Yaani mamangu wewe. Unaamka asubuhi unaanza kufua nguo.
Lazima nifue jamani. Sasa nitavaa nguo chafu au kisa nimezeeka?
Haya mama. Yaani leo unafua zako, hata zangu mbili tu hujachukua.
Mimi siwezi nikakufulia binti mkubwa kama wewe. Yaani ulale ndani, mimi nifanye kazi ya kufua nguo zote za kwako na za kwangu nifue.
Jamani mamangu. Mbona Nifuliage siku nyingine lakini.
Siku zingine nakufuliaga lakini kwa leo sijaziona. Mimi nimejitahidi kutafuta huko ndani sijaziona. Nikajua umeshafua toka jana.
Jana mwenyewe nilikuwa kwenye zangu huko nimezurura, wewe ndio nirudi hadi sasa hivi.
Unahangaika gani wewe zaidi ya kuzurura tu?
Jamani na wewe mama. Ah.
Kwani mimi sikujui? Niambie.
Lakini mama unajua? Yaani nataka nikwambie jambo.
Ndio.
Mama, kuna kazi nimepata.
Kazi?
Ndio.
Kazi gani?
Kazi za ndani.
Kazi za ndani?
Ndio.
Hivi wewe binti yangu kweli ukafanya kazi za ndani? Eh? Ndani. Mimi siwezi kuruhusu binti yangu aende kufanya kazi za ndani. Na ukizingatia mimi toka nimekuzaa ukiwa mdogo, sijawahi kukuruhusu uende sehemu yoyote. Leo hii nianze kukuruhusu tu utoke uende tena kufanya kazi za ndani. Na kazi za ndani kama jinsi unavyozijua. Eh? Ah, hapana.
Jamani mama. Sasa unaona nyumbani nimekaa tu kama nilifurushi, sina kazi yote, nimekaa tu kama mzigo fulani hivi.
Wewe usione tu umekaa na mimi ukaniona kimya, ukafikiri kwamba nimemzigo. Mimi ninakutafutia kazi na pale itakapopatikana tu utaenda ukafanye kazi. Binti yangu siwezi
Mama sikia, mimi nikwambie tu mama. Mimi natamani nifanye kazi. Najua utamani mimi nifanye kazi yoyote kwa sababu najua kazi sasa hivi sio kazi zingine ni nzuri. Zingine ni matatizo. Lakini mimi natumai kazi nakwenda kufanya mama ni sehemu nzuri.
Sehemu nzuri.
Ni sehemu nzuri mama. Natamani hata kwa wiki nikusaidie hata ile ya kucheza michezo yako na unapata ile hata 2,000 mama za siku.
Kazi imepatikana lakini sijalizika nayo. Mimi siwezi nikalizika mtoto wangu ukafanya kazi za ndani. Mimi kuna kazi nimeipata na nimepewa siku mbili tu. Nitaenda kuiangalia hiyo kazi, utaenda ukafanye. Mimi sije kukaa mbali na wewe na siwezi kuruhusu mtoto wangu uende ukafanye kazi mbali na mimi.
Lakini mama sikia. Unajua mimi na jambo. Alafu sasa hivi unajua ni mama ile kazi ambayo nakufanya mama. Pale tunajua nyumbani hapa tukosi chochote kile bila hata kutegemea baba.
Acha kuongelea habari za baba yako bwana.
Mama sikia.
Mimi unaniboa. Yaani hapo sasa unapofikia kuongelea habari za huyo baba yako mimi unaniboa. Kwa sababu toka alipoondokaga alishawahi kurudi hapa? Alishawahi kurudi au kuna kitu gani ambacho alishawahi kukusaidia? Yaani umekuta toka asubuhi nina mudi alafu unakuja kuharibu. Oh baba baba. Baba yako ni nani? Au unaona hivi unavyopendeza, unavaa, unaishi, unafanyaje?
Haya basi basi mama basi. Mimi basi sitaongelea tena.
Ah, acha bwana kuwa una nani bwana.
Basi sitaongelea tena. Lakini mama, najua baba anakuogoa sana.
Sipendi mimi.
Lakini mama, yaani naomba tu mama nifanye kazi. Hata kwa siku chache. Huko tunatafuta kazi nyingine. Mimi nataka nitamani nyumbani hapa tunamsaidia hata mdogo wangu anaenda shule. Mama, najua wewe unateseka sana sasa hivi. Hauna maisha mamangu. Baba yenyewe tulishatuacha muda. Lakini naomba mama hata nifanye kazi ambayo hata wewe yaani nakupata hata 2,000 hata buku ya michezo.
No.
Mimi yaani nakuhakikishia naenda asubuhi narudi jioni. Silali huko.
Ni kwenda asubuhi kurudi jioni.
Ndio, yaani nitarudi mapema hapa tena majukumu yangu nitayafanya vizuri.
Labda. Unielewa? Yaani labda kama utakubali mimi niende huko nikakague hiyo kazi, nikague hiyo nyumba, ndipo nifanyaje? Nikuruhusu. Lakini la si hivyo mimi siwezi nikakuruhusu.
Mama.
Bila huyu mpangaji wa hiki chumba. Yaani ananichanganya kweli kweli. Kodi huu sijui mwezi wa ngapi hataki kulipa. Hata anaifanya hii nyumba kama ya baba yake hivi. Hivi umemuona kweli siku tatu hizi au mbili? Au ulimuona?
Huyo tapeli.
Tapeli huyu. Tapeli?
Yupo.
Yupo? Yaani kwa maana ananisikia lakini amekaa tu kimya huko ndani.
Kwani ukiongea ukisikia yupo?
Yaani mimi na pumbavu zake. Wewe Kobelo. Kobilo. Mimi naita wewe Kibila. Yaani mimi nagonga mlango kumbe mtu huko ndani huko. Muda wote huko ndani. Anafanya mimi mwendo wazimu. Sasa ngoja aone.
We tapeli we. Mwenye nyumba yako kaja huko.
Yaani kama umezoea kwa tapeli ni hao hao. Mimi kodi yangu unalipa. Yaani unaitoa hiyo kodi. Huwezi kulala bure hii. Nyumba sio ya baba yako. Yaani lazima uilipe. Yaani mimi nakaa muda wote nagonga, naenda nyumbani narudi, napita kuhangaika, wazee muda wote wananilaumu. Kwa sababu yako wewe ulichangia tofali hapo. Hoja ione. Yaani Kama ameshazoea kwa tapeli majumba ya nje, sio ya kwangu mimi. Mimi ya kwangu utapeli wewe. Yaani lazima unipe kodi yangu. Na unahama. Unaondoka huko.
Amgonge.
Wewe Kibila. Kibila. Hivi mimi ananichukuliaje? Wewe umemuona kweli au unaona nichanganya tu?
Kwa hiyo mimi chizi.
Sasa mbona mtu atoke ndani?
Aendelea kugonga sasa.
Mzee nitakupigia, niko huku kwanza na kuja kufuatilia kodi ya huyu msumbufu huyu. Si kabila gani huyu jamaa? Nitakupigia. Nitakupigia, yani nikishachukua hela napita moja kwa moja kukuletea hapo mzee wangu. Maana da. Wewe Kobila.
Wewe tapeli wewe. Shida yako hiyo.
Wewe mimi unanichukuliaje? Bwana, hebu toka kwanza.